As normal, nguvu ni moja mpaka nihakikishe mmetoa A. Sasa tulifanya kuhusu states of matter na nikamwambia kuna gases na kuna solution. Tulifanya kuhusu gases na nimefanya kuhusu chemical kinetics, wale ambao mnafuatilia physical na unga tena nagusa solution. Aha, twende kuhusu solution. Solution. Nilisema state of matter ina gases na solutions. Solutions au ndo mnaita two liquid components, eh? Yeah. So talking about the solution now, hapa tunaongelea kuhusu vitu ni mixtures, eh? We're just talking about the mixtures actually. Mixtures. So two liquid component system hapa nitadiscuss vitu approximate vitu sita. You just learn about three. Ya kwanza just introduce the solutions. What are the solutions, mixture, the types, how are they formed, why should they be miscible, why should they not be immiscible? So I'm all about all the concepts chief about the solution. I'll just discuss them in introduction. Introduction. Inejire ile mdogo wangu mpaka utoe hii, usipotoa hii mwaka huu kuna mchawi. Ehe, ya pili tunasema tutadiscuss kuhusu vitu kama ideal. Tutadiscuss kuhusu ideal and non ideal. Alafu hii ndio ilikuwa inaleta sana shida wakati tunafanya solving September, mpata tabu sana wale wanafunzi walio solving. Hii ni kati ya vitu nilivyoweka clear kabisa. Hmm? Na wakawa wanaweza kufanya maswali yao. Wanafunzi wengi hawawezi kufanya maswali ya ideal na non ideal, hawajui ku express the graphs. Hii ndio naenda kudeal nayo. Lakini cha tatu also, before this you need just to know how to present the ways to present the concentrations. Kuna njia nyingi za kupresent concentrations, sio tu mass concentration, sio tu molality. Kuna molality instead of morality, molarity na kuna molality. Alafu kuna njia nyingine kama mass percentage, kuna mole fraction, kuna ppm kama wale wa kule Gold Mine Geita, wa kule nyumbani Shinyanga, Kakola nini kule kwenye mazabuzabu wanajua ppm, vitu kama hivyo watoto wa damu mjui. Kwa hiyo nitawafundisha ppm. Hizo ni ways to present the concentration. Ways to present, represent, concentration. Yeah, kuna njia nyingi sana za kupresent concentration. Hapa nitadiscuss na nyie njia nane ambazo ni basic kwenu. Alafu maana kuna maswali yanatoka hapo, kuna namna mtaona kwenye ile video ya solution, nimeandaa maswali kama hayo ya kufanya solving. Na wale ambao mtafika kwenye conference nadhani nitasolve. Kitu kingine tukiachana na stories zingine, kuna colligative property you need to know, colligative properties. Vitu kama lazima ujue hapa vitu kama freezing point depression, kuna hizi boiling point elevation. Ukiadd solutes kwenye maji what happens? Kuna vitu vinne vinatokea. Kwa hiyo vinaitwa colligative property, we discuss about them the properties. Lakini kingine cha tano hapa cha kudiscuss na wewe, tutadiscuss kuhusu partition law, the partition law, partition law. Ehe. Na cha sita na cha mwisho ambacho nisipodiscuss na wewe nitakuwa nimeroga ni Raoult's law. Ni Raoult's. Zote hizi property zote na ngoja niandikie kwa kalamu nyekundu. Raoult's law. Property zote hizi zote, the partition law, the corrugative nini? The partition law, colligative property, ways to pepere pem pem pe. Without this law, Raoult's law nitakuwa sijaongelea kuhusu solutions. So kuna vitu hivyo sita ambavyo tunaenda kuvidiscuss kwenye solutions. Haya, tuanze na moja moja. Let's start with the introduction to solutions. Eh? What are the solutions actually? Solution is just the homogeneous mixture. Tukiongelea kuhusu introduction. Eh? Introduction. Kabla sijaendelea hakikisha umepata ile script ya lecture ambayo nimeandika vizuri, kama definitions nimedefine vizuri, nimepangilia mambo in that script, ufate huyu na notes pale au unafuata vitu na vinaeleweka. So talking about the introduction, Piga ile namba yangu ya WhatsApp, you get them. Okay, talk about the introduction to solution. You need to know what are the solutions actually. Solutions actually, these are the we say they are the homogeneous, just homogeneous mixture of the two or more substances. Na tukiongelea actually mixture, what is the mixture? So you need to know things like mixture. Mixture is just the combination of the two or more substances, pure substances ambazo zinaweza kuwa ni compounds au elements when just mixed, for example water and sand, oxygen with nitrogen, when just mixed, that's what you call the mixture, two or more substances. But kitu cha pili natakiwa ujue ni solutions. Solutions, eh? Soma form 1 about this. Solutions maana yake ni homogeneous mixture. Mixture hii inaweza ikawa kwa aina mbili. Inaweza ikawa ni heterogeneous na inaweza ikawa ni homogeneous. Maana yake tukisema heterogeneous ni nini? Heterogeneous maana yake ni kwamba ni two substances they just mix but finally, we also on talking about the mixture, it's just they are in different phases. For example, you take water and sand, that is heterogeneous mixture. But when you take water and ethanol or methanol, hiyo ni homogeneous because all the components are in the same phase. So we say that is homogeneous. Eh? Homogeneous. Na unaweza ukachukua chumvi na maji, hiyo ni nini? Ni homogeneous au ni heterogeneous? Chumvi ni solid ile table salt, alafu maji ni liquid. Kwa hiyo ni heterogeneous, ni homogeneous? That is the homework. You need to know about that. Eh? Mm. Sasa na wanafunzi hapo watapoteana, watasema heterogeneous. That's homogeneous. We look to the final states after mixing. What is the final states now? The salt will just be changed into the liquid form of water. So that is homogeneous. It's a homogeneous. When you see the solution, you see it. Every component is in the same phase. Sodium chloride imebadilika imekuwa in the same phase na water. So that's homogeneous. Okay. The other thing, kitu cha kujua is about these solutions or mixture. Hizi mbili zinaweza zikawa miscible au immiscible. Miscible au zinaweza zikawa immiscible. Au zinaweza zikawa partially miscible. Miscible. Sasa tunapoongelea kuhusu partially miscible, manake tunasema substances tends to mix partially, meaning the components zile zilizochanganywa hazichanganyikani sawa sawa, so they are just partially mixing. Yeah? The criteria here, components are partially mixing, are partially mixing. Hey. While here, hapa components are completely mixing. Kwa mfano hapa ni kama ethanol na maji, zile low molar masses compounds, organic compounds uchanganye kwenye maji zita mix. Ila pombe ile nzito, labda propanol uchanganye kwenye maji au ether, organic compound like ether uchanganye, hiyo itakuwa immiscible. Utaona kabisa separation ya mafuta na ether ukichanganya na maji utaona two separation layers. Hiyo ni immiscible. Au uchukue mafuta uchanganye na maji, what happens? This is immiscible, manake do not mix, do not mix completely. That's criteria for what you say the solution au mix. Inaweza kuwa miscible, immiscible au partially miscible. That's what we talk about. But talk about the solution is a homogeneous mixture now. Solutions also, solutions contains the two components. Kwa hiyo hapa neno la tatu la kujua ni kuhusu hizi components. Ya tatu ni kuhusu components za solution. Zipo solute na solvent. I just remind your level. Eh? So kuna solutes Na solvents. Hizi ni terms za msingi kabisa za kujua, naziweka clear hapa, maana sije nikapata tabu hapo mbele. Tukisema kuhusu solutes, chumvi na maji, utajua tu chumvi anaweza akawa solute, halafu maji yakawa solvent. Yeah. Lakini vipi tukichukua maji na pombe ndogo, ile pombe primary, let's say methanol, ita mix, eh? Nani ambaye ni solute na nani ambaye ni solvent? Maana zote ni liquid. Utasema ukiwa kama zilikuwa katika the same state. Sasa angalia namna ya kudefine solutes na solvent. Kama zilikuwa katika different state kama hivyo chumvi na maji, yule ambaye atabadilisha state yake kwa sababu ya kumfata mwenzake, kama chumvi anavyobadilisha state yake kuwa kama maji, hiyo maana yake tunaita ni solute. The one whose state is not conserved, is changed, hiyo tutaita solute. But the one whose state is conserved, hiyo tutaita solvent. You get that clear? Dang. So let's go for solvent. About the solvent, if walikuwa ni tofauti mwanzoni, in solution we just consider the final state. We don't consider the initial states. Manake kama initially walikuwa different, eh? Walikuwa the same now. Kama walikuwa different imeshaeleza, kama walikuwa the same, manake what happens ni yule ambaye alikuwa na kiwango kidogo, huyo ndo atakuwa solute. Yule ambaye alikuwa kwa kiwango kikubwa, huyo atakuwa ni solvent. So the one with the greater proportion is the solvent. So on defining the solvent and the solutes, so on defining the solvents and the solutes, solutes definition, we say the one with small proportion. If they had the same states initially. But the second thing is the one whose state is changed, whose state is changed during the formation of the solution. That's about the solute. But when discussing about the solvent, hiyo tutasema kwamba huyu ni yule ambaye yuko katika larger proportion, ni mwingi ne? Kwa mfano ukichukua sukari na maji, usiseme sukari ndio solute, ah? Kwa sababu ukichukua yeye katone ka maji alafu kaweka kwenye sukari nyingi kama gunia, finally utakuja uokote kabonge ka solid, manake maji yamefuata state ya sukari. Kwa maana yake maji yamekuwa solute kwenye sukari. Umeona? Lakini ukichukua sukari ukaweka kwenye maji ambayo ni significant amount, kitakachotokea ni nini? Maanake utaona kumbe maji ndio yalikuwa nini? Solvent, au? Alafu tukisema let's say kama manake wakiwa in the same state, kama walikuwa different state, manake tunajua yule ambaye state yake is conserved, huyo ndo tunamuita solvent. Hapo ni kwenye introduction. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo unapaswa uvijue kwenye solution. Just need to know about that. Okay. Sasa let's start with what we say the ways to present now the ways to present the solution, the concentration of the solution. So we discussed about the solution. So now you know about the solution. Solution can either be solution of solids, can be solution of liquids, can be solution of gases. Inaweza ikawa solution inaweza ikawa katika any state. Manake they can just mix at any state. Imradi tu final state ya hiyo mixture iwe uniform, manake iwe homogeneous, iwe the same state. Hata mwanzo ukichukua kwa mfano let's say ni gas na liquid, ukachukua carbon dioxide ukaweka kwenye liquid ya sodium carbonate, eh? No, itakutengenezea PPT. Ukaweka labda kwenye maji, utatengeneza carbonic acid ambayo haina solid mle ndani, unaona ni maji, ila ni carbon dioxide imeingizwa kwenye maji. Manake that will be the gas solution. Manake gas na liquid solution zimechanganywa. Do you see? Manake ni solution, ni mixture. Labda umechukua labda ni solid na solid, kwa mfano formation ya alloys. Kwa hiyo inaweza ikawa ni solid kwa solid. Inaweza ikawa ni solid Kwa gesi, inaweza ikawa ni solid kwa liquid, inaweza ikawa ni gesi kwa gesi, inaweza ikawa ni gesi kwa liquid, inaweza ikawa ni liquid kwa liquid, inaweza ikawa ni gesi kwa solid, hiyo tumeshaongelea. Inaweza ikawa ni liquid labda kwa solid, umeona bana? Kwa kuna vitu vingi sana. Kwa example labda tuseme sasa tuziongelee kwa mfano liquid na liquid. Hii inajulikana labda ni methanol, labda na water, inatengeneza solution hapo, maana yake itakuwa finally. Maana yake cha kunoti ni kwamba ili iwe solution, maana yake ni mixture ambayo inatakiwa iwe homogeneous final state. Nimewasha microphone kweli? Yeah. Final states should be homogeneous, should be the same, should of the components should be the same, the same, the same. Hicho ndo cha kujua kuhusu solution, eh? Liquid na gesi, kwa mfano carbon dioxide na maji, eh? Gesi na gesi, kwa mfano helium umechanganya na neon, eh? Hizo ni gesi, eh? Let's say ni solid na liquid, una sodium chloride table salt na chumvi yako, eh? Solid na solid ni kama brass, brass ambayo tunaita metallic alloy, metallic alloy, alloy zote ambazo zinaweza kutengenezwa na transition element. Wale mliosoma organic chemistry, you know about that. Sasa let's talk about, hapa tumeongelea kuhusu the introduction we learned about, tuongelee sasa kuhusu the ways to present the concentration. Kuna njia nyingi za kupresent concentration. Kuna njia nyingi za kupresent concentration. Ehe. What's up? Mmefanya? Eh? Eh? Mmeshafanya? What's up? Ah. Pepa? Mimi? Mnaniomba mimi? Ah, kwenda, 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 kwenda. Kwenda. Ways to present. Ways to represent. Mkachukua ofisini kule kwa HM. Represent. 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 The ways to represent concentration. Haya. Talk about the ways to represent the concentrations. Kuna njia nyingi za kupresent concentration yako. Yeah, the first thing, kitu cha kwanza, mass concentration mlioizoea kabisa, the mass concentration. Yeah, cha pili, naweza kupresent labda kwa kutumia vitu kama molality, molar concentration. Cha tatu vitu kama molality. Unajua kuna molarity na kuna molality. Form 5 wanakenua meno hapo. Ni tofauti, you see. Alafu tutasema hii ni over number of moles per given volume, hii ni per given mass of the solution. Eh? Alafu kuna kitu tunasema labda tuseme mass percentage. Unaweza uka represent as mass percentage. Unaweza uka represent even per millions. Hiyo tunaita ni ppm, parts per millions. Hii inatumika kama solution zako ni very dilute, kama zile za dhahabu pale kwenye ile nandi kifusi kile kinapelekwa pale nandi plant kule wanafanya dilution, wanatoa ile PPT, wanatoa zile dhahabu mle kwenye ile kifusi likubwa, dhahabu kidogo. Na maana yake solution ni very dilute ya solid. Sasa hiyo mix ya solid umeona, unatoa sasa, una extract dhahabu. Wale wa kule Kakora wanajua nini naongea nikisema ppm. Hii ndio mnaitaka ppm, kama mjua kifupi chake ndio hii, watoto wa Kakora kule Shinyanga. Ehe. Namba sita. Namba sita, tunasema labda ni nini? Labda kitu gani nyingine inaweza kutumika hapa, eh? Labda mass to volume percentage. Percentage. Yes, cool. That's good. Vitu kama hivyo. Nini kingine ninaweza nikaacha hapa? Labda tuseme ni kuhusu Yeah, hapo imekaa safi. A mole fraction. Yeah, unaweza ka present as mole fraction number 7. The mole fraction. Umeona? Kwa hiyo unaweza ka present kwa namna saba hizo. Ha? Namna saba zinaweza zikakutosha. Sasa tuangalie moja moja kuhusu mass concentration. What is about the mass concentration? Kamoja kamoja nafuta, kamoja kamoja nafuta. Ngoja nikae kabisa na kukaa ninyoshe na miguu nitambale. Ehe. Sasa tuanze na mass concentration. Yeah, mnyama mass concentration. Microphone iko safi. Yeah, iko bia. Mass concentration hiyo, mass concentration is C. Yenyewe ni sawasawa na mass of solutes dissolved in 1 liter of the solution. So volume of solvent or solution. Umeona bana? That's what we speak about the concentration. Mass concentration. Ah, kwanza nimeanza kukimbia kabla sijatembea. What is actually the concentration? Just the concentration. Concentration is just the amount. Mama, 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 take, sikia, concentration sio number of salt is dissolved per given volume. Uh-uh. It's the number of a particular component of the solution, because the solution has the two components, solvent and the solute. So talking about the concentration, actually, we need to specify what is the concentration needed. It can be the concentration of solvent in the solution or the concentration of solute in the solution. So talking about the concentration of solute is the number now, is the mass now, in terms of mass concentration, the mass now of the solute is dissolved in a given volume of the solution now. Or for the solvent, mass of the solvent for a given volume of the solution. Not only the volume, for a given amount of the solution. So talking about that, we can say about just the concentration. When speaking about the concentration, is the amount. And now the type of concentration, it depends on how you present. Amount hiyo inaweza kuwa katika moles, inaweza kuwa katika mass, inaweza kuwa katika everything that you need to know. So talk about this is just the amount of a particular component of a component to that of amount of solution. Kwa hiyo amount sasa zita depend sasa ni amount gani. Kwa mfano hapa tuna mass concentration, maana yake tunachukua ni hapa sasa tuna hapa maana yake itakuwa ni mass of salt lakini over the volume of the solution. Maana yake hiyo mass concentration is C sasa ndio itakuwa sasa na mass over volume. That's what we speak. Mnyama molality yeye ni nani? Maana yake toka about molality huyu anakuwa anapresentiwa by M. Maana yake yeye ni sawa sawa na number of moles dissolved of solutes. Hizi ni ways to present the concentration of solutes, not the solvent. Kuna concentration ya solutes na solvent na kazia. So you just know to know the number of moles of solutes dissolved in a given volume of solution in liter, eh? In dm cubic au liter. Eh? Kwa hiyo kumbe molality itakuwa ni sawa sawa number of moles ni nini? Eh? Itakuwa ni number of moles over the volume of solution, ambapo hii ina mahusiano, hii inaweza ikawa na mahusiano na mnyama huyu, huyu anaweza ikawa na mahusiano na huyu. How? You need to know that relation, ambapo tunasema hivi mahusiano yao sasa, nifute hapa, kabla sijafuta, ngoja nimalizie hapa mahusiano yao. Huyu number of moles ni sawa sawa na mass over molar mass. Kwa hiyo tukichukua hiki kitu tunakisubstitute hapa kwenye number of moles. Kwa hiyo molality itakuwa ni sawa sawa na mass over molar mass, lakini times moja ya solution, V of the solution. Mass over volume of the solution, that is what we speak, tunaita nini? Molar mass concentration. So this is equal to the mass concentration over the molar mass.
Hii ndio tunaita molality. Kwa hiyo ujue kuhusu hayo mahusiano haya. Nafuta kuhusu haya mambo nafuta kuhusu haya mambo. Twende sasa kitu cha tatu, how to present the concentration, njia za kupresent concentration madogo. Hey, kuna hii hapa nyingine inaitwa molality, shangazi yake na molality. Molality. This is the number of moles of solute is dissolved in 1 kilogram to the mass of the solution, mass of solution in kilogram. Kwa hiyo lazima ugawe kwa, na kama amekupa in gram lazima uigeuze iwe in kilogram. Hata kwenye molality kama amekupa in centimeter cubic ni watu, geuze iwe katika lita au dm cubic. Hii tuite molality. Kwa hiyo senti yake ni mole per dm cubic. Hii yenyewe yake ni gram per dm cubic. Haya. Sasa hii molality maana yake itakuwa ni number of moles. What are the number of moles actually? Hii ndio formula yake. But what are the number of moles for molality? Molality maana yake itakuwa ni sawa sawa. Number of moles ni mass over molar mass. Umeona? Kwa kama wanakupatia sijui ni nini pembe pembe, you just find that. Sasa kuna mahusiano hapa, angalia hapa dogo. Hivi unajua kwamba mass ya solution yako ni sawasawa na volume ya solution times the density, kwa sababu angalia dogo, hayo mambo ulijifunza form 1, mass ni sawasawa na density times volume. Kwa kumbe tukisema kuhusu molality ni sawasawa, what is the number of moles? Number of moles ni sawasawa na mass over molar mass, lakini hii ni nini? Hii ni sawasawa na density ya solution times volume of the solution. Ai, sasa kama tuna mass of solute hapa alafu hapa tuna volume of the solution, hicho ni nini? Ratio hiyo inatupatia tayari mass concentration over molar mass, lakini hiyo ni times 1 over density. Huyu ni nani mnyama? Huyu tayari ni molality. Kwa hiyo kumbe kupata molality, yeah, hii nimeandika vibaya, this is molality. Kwa hiyo kumpata molality itakuwa ni sawasawa na molarity over the density of the solution. Umeona hapo mnyama? Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya molality na molarity na molarity, molarity na molarity. That's good. Hiyo imekaa poa, imebamba. Haya, sasa tuseme kuhusu mass percentage. Hmm. Kwani mass percentage ni nini? Ah! Pam param pa. Mass percentage hii ni method ya presentation ya concentration, lakini ambapo mass percentage ina symbol hii mass over m, m alafu natia percent hapa, hiyo ndio mass percentage m m percent. Mass percentage sasa yenyewe ni mass of solute lakini dissolved kwenye mass ya solution, lakini ziwe 100 gramu, manake mass of solution, ambayo ni nini? 100 gramu au vipi? Yaani maana yake ni mass of salt dissolved in 100 gram of the solution. 100 gram of the solution. Ngoja niandike hivi. 100 gram of the solution. 100 gram of solution. Kwa hiyo hapa unazidisha mara 100%. Eh? Kwa definition Kama manake hautatumia 100 gramu utazidisha mara 100 hapo kwenye calculation zako, ya? Ili iwe percent. Kwa hiyo ukiweka hii hapa in grams, mass of salt in grams over 100 grams of the solution. Ehe. Hiyo utaita mass to mass percentage. Lakini dogo sikia, mass of solutes hii solutes plus mass of okay, let me not use that of what we say solutes, but here hapa tuna mass of solutes, hapa tuna mass of solution. Kwa mass of solution ujue kabisa ni nini? Ni mass of solutes plus mass of solvents, ndio sawa sawa na mass ya solution. Kwa hiyo kuna namna kwenye calculations hawawezi wakakupa tu yote, wanaweza wakakupatia mass ya solute wakakupa na mass ya solvent. Umeona? Kwa hiyo kwenye mass percentage, kwa mfano labda nikisema kwa mfano angalia maswali sana yanavyotoka, labda anakuuliza ili tukifika pale kwenye solving usinisumbue. Kwa mfano nikakwambia 1% urea solution. Ujue kabisa hapa nimekupa tayari mass of solutes na solvent, nikiwa na maana kwamba urea huyu solution urea maana yake ipo 1 gram ya urea, ndio maana 1%. Huyu solute ni urea. Solution maana yake ni urea imewekwa kwenye maji, maana yake solvent yangu iko 99 gram. Sio umeona? Maana yake ni 99 90 iliyobaki ni solvent. Umeona hiyo presentation? Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mass ya solute nikijumlisha na solvent itanipatia 100%. Umeona bana? That's how we do in the calculation, tutakutana pale. Sasa tuseme kuhusu let's say per millions, per millions, per millions. Pam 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 param pam. Ah, nafuta tena mole fraction bado sijafanya. Tufanye kuhusu per millions. Per millions hizo ppm, per millions ppm tunaita. ppm. Ukisikia ppm, parts per millions zenyewe maana yake ni tunasema ni mass of solutes lakini gawia kwa 1 million, 1 million grams of solute solution. Umeona bana? Kwa mass yako inatakiwa in terms of grams, lakini 1 million. Kwa hiyo ukichukua mass of salt gawia kwa 1 tunasema 1 million gram, hiyo tunaita ni gram of solution, hiyo tunaita ni per millions, parts per million. Maana kwa gram moja kwa kila milioni. Hii huwa inatumika sana kwenye dilute solutions, applicable in dilute for dilute solutions. Kwa dilute solutions ni nini? Nikiongelea dilute solutions, maana yake ni solutions zile ambazo kiukweli zina number of solute kichache kulinganisha na solvent, au zina number of solvent kidogo ukilinganisha na solute, hiyo tunaita dilute. Umeona bana? Mm. Kwa we define the dilute solution as the few number of moles in the given solvent. Kwa hiyo ndio tutatumia kuhusu per millions, nasema parts per millions. Lakini kuna mass to volume percentage, eh? Hii hapa mass to volume percentage, mass to volume percentages, mass to volume percentage dogo hii yenyewe inakuwaje hivi? Yenyewe symbol yake huwa tunasema hivi MV, lakini unatia bano alafu unatia percent hapa mwanzo, au manake hii ni sawa sana mass of solute dissolved in a given volume of solution. Unaona ba? Kwa hii tutaita mass per volume percentage. Cool about that. Ehe. Lakini kuna unyama mwingine hapa, hebu uangalie kwanza hapa dogo, usije ukachanganyikiwa bure. Angalia hapa dogo, angalia hapa, angalia hapa. Haya, volume of the solution ni nini mnyama? Tukiongelea kuhusu volume of the solution, natakiwa ujue ni sawasawa na volume of the solution, maana ni volume ya solutes plus volume of the solvent. Kwa kama hapa tuna mass ya solute ukigawa kwa volume of the solvent, nini ambacho kinatokea? Tunapata the mass concentration.
Kwa namna nyingine akikupa mass concentration alafu akakupatia labda tuseme labda na okay, let me say hapa labda tuseme ni mass of salt kwa mass of solution, alafu tu invest na density of the solution. Angalia sasa hapa, kwa mfano hapa labda nitengeneze hii mass of the solutes lakini over mnyama awe nani? Awe ni mass of solutes lakini plus volume, I mean volume of solutes, alafu tuwe na volume of solvent. Umeona bana? Kwa maana yake hii ndio itatupatia volume ya solution ambayo itakuwa ni sawa sana mass kwa volume percentage. Kwa hiyo hii kama utainvest na ukaseparate, maana yake kiasi kwamba huyu atakuwa ni sawa, huyu anaweza akawa ni mass concentration, lakini itakuwa mass of solutes over the volume of the solution. What is that? That is the density. Umeona bana? Kwa hiyo inatupatia the density ya solutes. Lakini hapa maana yake mass of the solute kwenye volume ya solvent, hiyo maana yake inatupatia nini? The concentration for the salt. Kwa mass concentration plus the density of the solution inaweza ikatupatia mass per volume percentage. Lakini what is there about the mole fraction? Mole fraction nimeziandika vizuri pale kwenye karatasi, pale kwenye kitabu changu. Make sure you have that book. Angalia pale kwenye grupu la Telegram Bongophysics, kwa sababu bado hatujafungua rasmi kwa chemistry, ila kwa sababu ya matatizo niliyoyaona na kilio kikubwa cha wanafunzi wa chemistry, nimeamua nivae gamba. Still we are looking for a teacher of chemistry, atakayewapatia umoto, maana siwezi kukaa kwenye conference na solve maswali mawili, I mean program mbili eh. Nahitajika fully on physics na mwalimu fully on chemistry. So when we get a teacher for chemistry, a competent teacher for chemistry, we'll just inform you for that. But for now, keep using my books there na accounts za physics only hadi pale tutakapofungua rasmi ya chemistry. So let's speak about the mole fraction. Mole fraction. One, what is the mole fraction? Mole fraction is just the ratio of number of moles of solute to that of the solution. Yeah, the total number of moles of the solute plus that of the solvent. Kwa hiyo ukisikia kwa mfano ya solute is the ratio of one component over the total number of moles. Kwa mfano ya solvent itakuwa ni sawa sawa number of moles za solvent over number of moles za solvent plus number of moles za solute. Maana kwenye solution tuna salt na solvent. Yaani kiufupi ni kwamba ninapoongelea number of mole fraction ya component fulani sawa na number of moles za hiyo component alafu nagawa kwa total number zilizopo kwenye solution, yaani hiyo component plus nyenzake zote zilizopo. Hapo ndo tunaita mole fraction. Ni namna pia ya kupresent concentration kwenye solution, concentration ya salt within the solution. Haya, tuna part ya tatu ambayo tunatakiwa kuangalia, haina stress ile, ndio maana nilikuwa naenda tu kawaida, you know about that. Hii tuangalie ya msingi kabisa, tuangalie kuhusu Raoult's law kabla sijaenda kugonga colligative property. Raoult's law. Let's speak about the Raoult's law. Uh-huh. Chief, make sure you have my notes there on Telegram. Kama hauna Telegram, DM pale wakufundishe namna ya kufungua Telegram, maana haifunguki kiboya sasa hivi eh? Kuna namna ya kufungua, so you just open by using that app, assistant apps, kwa wale wa Tanzania, wale wa Kenya na Uganda na Rwanda. No, Rwanda sijaona watu wanaofuatilia vipindi vyangu eh. Kama mpo mni DM nione. May get some data to improve for you. Kama wale wa Kenya walisema nitumie kizungu eh? I used for heat zile za physics eh? It's because walihitaji heat na iwe kizungu. Sasa nyie ambao mko Tanzania, you know about that eh? DM on for that eh? Tunasema nimeongelea kuhusu the introduction, I talked about the ways to present. Let's talk now about the Raoult's law. Raoult's law, alafu tunabakiza partition, colligative na ideal. Ah, hizi naziunga, ile ideal ya graph ndo nataka niache peke yake, maana watoto hawajui kuchora graph. Nizichore vizuri sana vizuri. Sasa tuende kuongelea kuhusu Raoult's law. Raoult's law.
Raoult's law bana, huu mnyama anasema hivi kwamba unaona ukiwa na solution eh. Kwanza anaongelea kuhusu vapor pressure, wanaitaga Raoult's law of vapor pressure. Vapor pressure ni nini? Kabla sijaongelea kwanza kuhusu Raoult's law. Vapor pressure. Sababu yeye ni law of vapor pressure. Pressure. Angalia vapor pressure kwa mfano ndio hii, kwa mfano mimi ndio mimi huyu. Unaona, unaniona eh, unaniona kabisa eh. Nikikaa hivi alafu sasa mimi nikawa nayeyuka eti nayeyuka. Nikiwa nayeyuka hapo juu nitatengeneza mvuke wangu. Ule mvuke wangu utatengeneza pressure. Kwa hiyo pressure inayosababishwa na mvuke wangu, hiyo ndio tunaita vapor pressure. Vapor pressure is the pressure of a volatile component of the substance. Kama ni hii imeyeyuka, ile ndio component ya huyu. Hii iliyoyeyuka ni huyu. Eh? Kwa hiyo ile pressure exerted by mvuke wake, hiyo tunaita vapor pressure. So we say is the pressure exerted by a vapor component of the substance. Kwa hiyo yeah, is the pressure exerted by the vapor component of the solution. Vapor component of the solution. Hiyo ndio tunaita vapor pressure. Hey, sasa wakubwa eh. Kwani Raoult's law anasemaje? Yeye anasema hivi. Vapor pressure. Partial vapor pressure. Angalia hapa. Kwa mfano ni huyu, hii ndio liquid, hii ndio liquid. Hii unaona hapa, hii ndio liquid hii. Hapa inaishia hapa liquid. Imetengeneza vapor hawa huku, vapor. Hii liquid let's say ni mixture ya A na B. Ujue huyu A anaweka partial pressure humu ndani, anaweka partial pressure ya A na humu kuna partial pressure ya B inayosababishwa na B. Kwa maana yake yeye anavyosema kwamba partial vapor pressure ya component huu ni sawa sawa na mole fraction yake iliyoko humu, kwamba A ana mole fraction kiasi gani hapa na B ana mole fraction gani kiasi hapa. Kwa hiyo ni direct proportion kwamba vapor pressure ya A ni sawasawa na mole fraction wa A lakini times the vapor pressure wa A. Yaani hii vapor hii iliyoko hapa, hii vapor hii ya kijani hii ni due to hii liquid hapa chini. Kwa maana yake yenyewe inakuwa na vapor pressure ya solution hapa, ambayo hiyo vapor pressure hiyo inapatikana kwa kujumlisha kwamba huyu A amechangia kiasi gani na B amechangia kiasi gani. Kwa huyu jamaa yeye anavyosema kwamba partial vapor pressure of a liquid component hapo itakuwa ni mole fraction lakini times the vapor pressure yake yenyewe imetoa vapor pressure kiasi gani pale juu. Kwa anaposema yeye sasa, anaposema Raoult's law kwamba the partial vapor pressure ni sawasawa na mole fraction times the vapor pressure. Hapo maana yake tukiwa tuna maana kwamba vapor pressure, partial vapor pressure ya component let's say A itakuwa ni mole fraction wa A lakini times the vapor pressure wa A. Na kama ni component B, maana yake vapor pressure yake, partial vapor pressure, I mean partial vapor pressure is just equal to mole fraction ya B, maana yake itakuwa times the vapor pressure ya B. Umeona bana? Lakini unaweza ukaunganisha hii na Dalton's law. Dalton yeye anasemaje? Anasema pressure, vapor pressure ya solution, kama hapo ni gesi hapo, si ndio? Gaseous volatile substance itakuwa ni sawasawa na partial vapor pressure wa A, lakini nitajumlisha na partial vapor pressure wa B. Kwa hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba P of the solution ni sawasawa na mole fraction ya A lakini times vapor pressure wa A, lakini nikijumlisha pia mole fraction wa B times the vapor pressure wa B. Usije hapa kama hujasoma kuhusu gases, kaangalie pale video ya gases na usome kitu kinaitwa Dalton's ili ujue nini hii tumetoa.
Tumepata hii sasa, hii ni according to Raoult's kwamba bana mole fraction ukizidisha na hiyo, na niliwaonesha pale wakati nafanya mole fraction formulas. Hii ni sawa na hii. Kwa hapo nimesubstitute au kwa nachukua naweka chukua. Kwa kupata ya solution mzima huyu, hii ya solution ni sawa sawa nichukue mole fraction zao huku kwenye liquid nizidishe na vapor pressure, napata ni kiasi gani. Umeona bwana? Na kadri joto ambavyo litaongezeka ndio vapor itazidi kutengenezeka huku kubwa. Na nani atakayekuwa na mwingi huku na mole fraction kubwa huku ni yule ambaye ni more volatile, maana yake ni weak, ana weak bonds, more volatile, ataenda kuwa mvuke sana. Kwa hiyo huku ndo atakuwa mwingi sana mole fraction yake. Don't get me wrong. These are the mole fractions within the liquid components XA na XB. Lakini maswali yanakuuliza kama pale kwenye kitabu nimeandika maswali ya ambayo yanaonyesha kuhusu vapor, wanakuuliza huku kwenye vapor kuna shingapi ya huyu A au ya B. Mole fraction ni tofauti, composition ya vapor ni tofauti na ya liquid. Kwa hiyo hii maana yake unaweza kutafuta XA au XB huku, lakini akiwa kwenye solution XA na XB. Lakini wakikuuliza huku kwenye vapor unaitafutaje? Unatafuta hivi. Mnakumbuka pale kwenye gesi nilivyofundisha. Eh? Take that clear, eh, make that clear, make that clear, make that clear, make that clear dogo. Eh? Make this clear. Eh? Kwamba wakati nafundisha gesi nilisema hivi, eh? Kwamba bwana, unajua ili kupata mole fraction takiwa uwe na partial vapor pressure ya component huyo, alafu ugawe kwa ile ya solution. Ndio hivyo ambavyo tutatumia within the vapor, sio vile. Kwa mfano hapa eh? Tukisema XA composition sasa ya vapor hizi, I'm discussing about the composition ya huku juu, huku mole fractions za huku A V au XB V kwenye vapor composition yake inakuwaje? Itakuwa ni sawasawa na partial vapor pressure ya A ambayo ni nani? Partial vapor pressure ni XA alafu nini na vapor pressure wa A, lakini over the total that of the solution. Hiyo ndo tutapata composition ya A kwenye vapor. Alafu maana kuna wanafunzi hapo wanajiongeza, wanasema wakiweza kwenye vapor anasema XA kwa anagawa, anachukua eti XA, anasema eti XA ni sawa sawa na partial vapor pressure alafu over vapor pressure of A. Makosa makubwa mno. Hii unachokitafuta utakipata, unakosa. Hii maana yake ina express huku ndani XA. Sawa bana? Mm. Kwa hiyo you begin in that calculation. Hebu twende hapa dogo. Kwa hiyo kwa mfano ni XB sasa, umeshajua ni kitonga XB itakuwa times vapor. Usiangalie hapa kabla hujajua Dalton's, hujajua kuhusu gases. Just go and start about gases. Relax. Bahati nzuri mimi nafundisha kwa haraka kabisa. Sihitaji kwamba mpaka tuandike manoti tufanye. Notes nimeshakuandikia ziko pale kwenye group. I'm just elaborating, alafu vizuri natumia hadi Kiswahili. Sio ndogo, Mungu akupe nini? Lazima upate hey. Nyami jipige kifua hapo useme hey, kubabake lazima niichukue. Hey, kubabake lazima niichukue. Hakuna anayeweza kunyang'anya hey. Au hey, kiwa na kusekwa tena. Allah. Haya, twende hapo. XV. This is just equal to XB lakini vapor pressure wa B over P of the solution. That's all about. Hiyo ndio tutatafuta vapor composition. Kwa hiyo hizi ni vapor composition hizi vapor composition, lakini kutafuta sasa kwenye solution ndio hii hapa, awe vapor pressure. Kwa hapo tumejifunza nini? Tumejifunza vitu vifuatavyo. Tumejifunza kuhusu Raoult's law ambaye anasema kwamba vapor pressure, Raoult's law it states the vapor pressure of the vapor pressure, partial vapor pressure is equal to the mole fraction times the vapor pressure, ambapo tumeona vapor pressure ya solution, lakini pia tumeona kuhusu the composition of the. Kwa hiyo in summary about the Raoult's law tumejifunza vitu vinne. Summary sasa ya Raoult's law. Summary on Raoult's law. Ukiuliza Raoult's law lazima ujue kuistate. Yenyewe inasemaje? Kwamba partial vapor pressure ni sawasawa na mole fraction ya component but times the vapor pressure ya hiyo component, ndio tunapata the partial vapor pressure.
Lakini ya solution ni kwa sababu kuna components tofauti, utaweza kujumlisha hizo, kwa sababu Dalton's anasemaje? Ni ya component wa kwanza, lakini ku plus partial pressure wa component wa pili. Kwa hiyo in fact for the solution now itakuwa ni sawasawa na x mole fraction wa kwanza na vapor pressure wa kwanza, lakini nikiplus kitu gani? Mole fraction ya pili nikiwa na vapor pressure wa pili. Hiyo ndio tutasema kuhusu that of the solution, that of the solution. Lakini cha tatu ambacho umejifunza kustate, umejifunza kutafuta solution, na cha tatu ambacho umejifunza kuhusu Raoult's law, umejifunza kuhusu the vapor composition. Kama hii ndio liquid yako tan, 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 tan. Alafu sasa ikatengeneza mavapor hapa, mdogo wangu, mavapor ndio haya mavapor. Humu kuna nini? Kama huku kuna A na kuna B, maana yake humu ndani kuna mole fraction ya A katika vapor. Natumia tena blue, ngoja nitumie blue hapa ya vapor wa A, lakini kuna mole fraction wa B humu katika vapor. Na unawapataje? Ni tofauti na huku. Huku maanake kuna mole fraction wa A na kuna mole fraction wa B, lakini huku katika vapor ni tofauti. Unawapataje? Tukasema kwamba mole fraction wa A nitampata katika vapor ni sawa sawa na partial pressure wa A, lakini kwa that of the solution. Hivyo ndio nitakavyompata. Na hivyo kwenye B pia partial pressure ya B, ambapo hii ni sawa sana kusema ni sawa sana mole fraction, kwa sababu umeshajua partial vapor pressure according to Raoult's ni sawa the vapor pressure. Kwa hiyo itategemeana nini wamekupatia kwenye data yako. Hiyo ndio summary kuhusu Raoult's law, kitu ambacho tumejifunza leo. Eh? Microphone yangu okay. Nagusa dogo, nalivuta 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 lingine. Tumegonga kuhusu introduction, you know about the solutions, mixture, miscible, things like that. And you know about ya pili nimekufundisha how to present the concentration njia saba, the ppms, mass percentage, mass per volume, mole fractions, molality, kuna molarity na molality, kuna mass concentrations, vitu kama hivyo umejifunza leo. Alafu sasa tunaenda cha nne, cha tatu nimekufundisha kuhusu Raoult's law. Sasa nahamia kwenye part ya msingi kabisa inaitwa colligative property. Colligative property. What's about the colligative property? What is about the colligative properties? Hizi ni properties za solution ambazo dogo zenyewe huwa hazitegemeani na nature ya solutes au solvent. Haitegemei eti hii ni sukari, hii ni chumvi, hii ni liquid, hii ni gas. Yenyewe inategemea tu is it yes, what is its amount? Je, hiyo ni solute iko katika amount gani? Ndio itapelekea hizi sifa kubadilika au kuwepo au kutokuwepo. Kwa hiyo sifa zote za solution ambazo huwa zinategemeana na kiasi cha solute au solvent iliyopo and not about their nature, hiyo tunaita colligative properties. Ah, dang. So talking about the colligative property now, kwa kizungu we just say are the properties of solutions which depends on the amount of the solute or solvent but not in their nature. Kwa hiyo tukiongelea colligative properties, dogo colligative properties, chemistry ni tamu kisenge properties, kubabake. Ehe. Sasa tukiongelea colligative properties zipo za aina nne ambazo natakiwa kuzijua. Cha kwanza, eh? Kwanza dogo ni nataka kuanza kukimbia kabla sijatembea. Kwanza nimesema ni nini? Ni properties of the solution, properties of solution ambazo zinakuwaje? Depends on amount of solutes and solvent, eh? But not in their nature. Sasa hizi colligative properties huwa zinakuwa easily observed, yeah, wakati ambapo solution yako ni very dilute na solute zile zinakuwa ni non volatile, yani haziyeyuki kwa urahisi.
Kwa hiyo tunasema hizo ndio limitations au condition ya hizi properties ziweze kuonekana, tunaita limitations au conditions ya hizi tabia zionekane. Ziko tabia nne. Lazima solution yako iwe dilute, very dilute solution. Alafu cha pili, inatakiwa zile salt ziwe very non volatile, zisiwe zinayeyuka, non volatile salt. Umeona hapo ndogo? Hey. Sasa sikia, hizo properties ziko nne, na ni kwa nini hivi iwe very dilute? Eh? Wanaweza kukuuliza why, chief, for the colligative properties to be observed, the solution should be very dilute, because ikiwa dilute, zile properties za ideal ile kuobey the Raoult's law, kwa sababu Raoult's law ni solution kama ambavyo ilikuwa kule ideal gas equations kwenye gases. Raoult's law ndio ina express the properties in ideal solutions. Kwa hiyo inakaribia kuobey the Raoult's law ikiwa very dilute. Ni tofauti na wakati ikiwa very concentrated, kwa sababu wakati ziko very concentrated kwenye Raoult's law, manake condition ya Raoult's law ili uweze kukaa, manake lazima tunasema they should be approximately the same, zile intermolecular forces kati ya solute na solute na solute na solvent, intramolecular na intermolecular should be the same. Wakati tunadili na ideal solution ndio utanielewa vizuri, lakini ili hii ndio ikaribiane na kuwa ideal solution, maana should be very dilute ili intermolecular na intramolecular zikaribie kufanana. Ile kama ni concentrated, maana there is a difference. Huwezi kusema intramolecular forces za sukari zifanane na intramolecular forces za maji. No, huwezi ukasema hivyo kama ni concentrated. Umeona bwana? So we just speak about that, the idea na nani idea utanielewa about. So wakikuuliza why should it be very dilute? In order to be approximate, to obey, to be for the solution to be ideal. Why should it be very dilute for the properties in order for it to be ideal solution, eh? To be approximate ideal solution. So as it may be about that. Let's talk about these four now colligative properties. Properties. As a properties hapa ya kwanza tunasema ni lowering of vapor pressure, vapor pressure. Cha pili hapa dogo tunasema freezing point depression au boiling point elevation. Boiling point inapanda hapa, vapor pressure inapungua ukiweka salt, yeah? Ila hapa boiling point kama maji yalikuwa yanachemka kwenye 100, sasa hivi anachemka kwenye 300, inapandaga kidogo tu, sasa 120 au boiling point elevation inapanda. Freezing point depression, maana kama maji yalikuwa yanakuwa barafu kwenye 20, ukiweka sukari yanakuwa mpaka -5 ndio yabadilike yawe barafu. Maana yake freezing point depression. Alafu ya nne kabisa dogo tunasema kuhusu lowering of vapor pressure, boiling point elevation, freezing point depression, na ya nne huwa tunasema ni kuhusu osmotic pressure, na hii ndio very important. Anakuuliza why is this is the best. Kwenye concept nimeongelea hilo, why this osmotic pressure is the best colligative property than all other. Ni kwa sababu pia inatumika yenyewe kupima katika temperature ambayo ni approximate room temperature, eh? Osmotic pressure just measured in the room temperature, na huwa ni specific, huwa inatumika pia kupima hata zile polymolecular, maana for dilute solutions ni kazi ku obtain hizi zingine colligative properties, lakini osmotic pressure unaweza ukaipata hata kwenye, inaweza ikapima hata molar masses za dilute solutions, na huwa inatumika hata kupima kwenye Wanakuuliza why is it most applicable to be used in measurement of molar masses za polymer au protein. Umeona, wanakutajia protein au polymer yote wanakutajia, afu wanakuambia why is it used in that. Umeona bana, hii tunaita osmotic pressure. Usikose kabisa hiyo video ya solving osmotic pressure. Hapo nimefanya manyanga mdogo wangu hapo hapo, naijua solution vibaya mno, vibaya mno. Ukiwa na mwamba kujiko ni vibaya mno, unakuwa mnyama mdogo wangu. Hem, twende hapa. Tunasema sisi kazi yetu ni kuropoka ropoka. We preach the gospel of chemistry mdogo wangu. Sasa tunasema hivi, tunasema kwamba tuanze na kamoja kamoja hapo. Lowering of vapor pressure. Lowering of vapor pressure. Lowering of vapor pressure, what happens? Tunasema kwamba unaona when the solute is, I'm coming. Nakuja. When solutes are dissolved, when solutes are dissolved in a solution, when solutes are dissolved in a solution, the vapor pressure is lowered. Kama hapa ndio solution yako huku kuna solvent hapa then na ina vapor pressure let's say P ya solvent, alafu natia hapo vapor pressure ya solvent hapa, hii hapa, hii ndio vapor pressure ya solvent hii. Ukichukua hii solution ukawekea, ndio hii hapa sasa tumeiweka hapa chini hapa, unaona, alafu tukaweka hiyo hiyo liquid aina hiyo hiyo liquid ile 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 iliyokuwa hapa. Sasa hapa tumeweka vichumvi au tumeweka sukari ile ile solute, yeah. Kwa nini uji wenye sukari? Maswali kama kwa nini uji wenye sukari unakuchoma ni unachoma kabisa kuliko uji ambao hauna sukari. The reason is here baba. Is where you need to know how to explain that. Kwa hapa itatengeneza the vapor pressure, vapor pressure, vapor pressure. Kwa hiyo vapor pressure ya hii solution ambapo humu kuna salts added hapa, kuna salts added. Ila hapa manake no salts, no salts. Manake huyu anakuwa na kubwa kuliko hii P of the solution hapa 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 hapa, P of the solution hapa inakuwa ni ndogo, vapor pressure inakuwa ni ndogo. Kwa nini? Kwa sababu hivi viparticle hapa juu, wakati maji yanataka yaanze kwa sababu yanataka kutengeneza vapor, manake yanabadilika kutoka kwenye liquid kuwa vapor. Inapoanza kubadilika, yanataka hapa yanakutana na kizuizi ambazo ni zile molecules. Cha kwanza, sababu ya kwanza ni kwamba zile molecules za salt zina restrict the chance, they reduce the chance of the solvent molecule to escape to form the vapor. Cha pili ni kwamba ni kuhusu the concentration. Concentration inakuwa ni ndogo, na unajua vapor pressure inategemeana pia na concentration. Concentration ya solvent itakuwa ni ndogo kwa sababu within the solution kuna concentration ya solute na kuna concentration ya solvent. Kwa kama solutes walikuwa wachache, manake nikiongeza solutes manake nimedilute solvent. Ai? Manake kama solvent ilikuwa ni chache nikaongeza solvent, manake nimedilute concentration ya solute. Dang. So what I mean ni kwamba unapoongeza solute kwenye solution, manake cha kwanza unapunguza concentration of solvent, na cha pili you reduce the chance for the molecules of the solvent to escape to form the vapor. Kwa the vapor pressure will be reduced because of the pressure will increase depending on the concentration of the solvent present with of vapor between of the solvent present within the vapor of that solution. Umeona bana? Kwa kuna factor hizo mbili. Kwa hiyo tunaposema kwamba addition of solvent, addition of solutes inapelekea vitu gani? Inapelekea lowering of vapor pressure, vapor lowers vapor pressure.
Na ni kwa sababu gani? Sababu ni kuu mbili, reasons. Na tunasema reasons ni mbili. Ya kwanza inapunguza concentration, reduces concentration of solvents. Na cha pili kabisa inapunguza tunasema inapunguza the chance of solvent molecules to escape. Kwa hiyo kama zinapungua chance ya kuescape, maana yake hapo sasa, mdogo wangu, what vapor ndogo itatengenezeka hapo, maana yake tutakuwa tumelower the vapor pressure, kwa sababu vapor ikiwa ndogo, maana yake pressure exerted by the vapor will be also small and direct proportional to the concentration. Nafuta haya madogo, nafuta haya shwi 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 shwi. Wewe wache ujinga, wacha nifute haraka. Ehe. Sasa lowering of the vapor pressure hapa lazima ujue how to find now the molar mass of the substance of the solute dissolved, kwa sababu kuna maswali atakupa ka lowering kwamba waliweka sukari, vapor pressure iliyopungua ni kiasi fulani. Ehe. Sasa hiyo solution hapa pam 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 ilikuwa na solvent fulani, tafuta molar mass au tuambie hiyo ni sukari au ni chumvi iliwekwa hapo. Kama ilipungua kwa kiasi hiki na mpmpmpmp. Hayo maswali sasa, how do you do, mdogo wangu? Hapo sasa let's do about the lowering of vapor pressure. Hizi zina obey the Raoult's law. Mzee Raoult's law anasemaje? From Raoult's law sasa calculations za molar mass. Calculations. Ipewa calculations of molar masses of solute. From afu amekupatia in terms of lowering of vapor pressure unafanya nini? Angalia hapa, unasema P of the solution ni sawa sawa na P of the SV, manake solvent, nikiplus vapor pressure, partial vapor pressure ya solute. Lakini according to Raoult, hii ni according to Dalton's kwamba ile vapor pressure iliyotengenezeka yote ya solution ni sawa sawa nichukue partial vapor pressure ya solvent na ya solute. Sasa lakini Dalton's anatoa, huyu ni Dalton sababu wale ndio component wa vapor. Ila mnyama Raoult anakwambiaje? Mnyama Raoult anasema hivi, Raoult from Raoult Rao kwamba ukiwa na P sawa sawa na X na vapor pressure, ukiwa na partial vapor pressure. Kwa kumbe P now for the solution yetu itakuwa ni sawa sawa na partial vapor pressure ambayo nitakuwa ni nani? Mole fraction ya solvent SV, alafu nitakuwa na vapor pressure ya solvent, lakini nita plus hii hapa ya solute, lakini nitakuwa na vapor pressure ya mnyama solute. Hapo safi. Kwa hiyo kumbe nini ambacho nasema? Kumbe itakuwa hivi. Kumbe kitu ambacho nitakuwa nacho hicho. Lakini najua kuhusu mole fraction. Mole fraction ya solute plus mole fraction ya solvent, hiki kitu ni sawasawa na moja. Kwa hiyo kumbe mole fraction ya solvent hapa, hem, tuende vizuri hapo dogo, tuende vizuri hapa. Hii maana yake nimesubstitute hapa, kama ni solute maana yake ni in terms of vapor pressure. Tunaonana hapo vizuri hmm. Kwa hiyo sasa mimi nachojua, najua kuhusu the mole fraction ya solvent. Mole fraction ya solvent inaweza nikaipataje? Ni sawasawa na solvent, maana yake SV ni sawasawa na mole moja kutoa mole fraction, sababu mole fraction zote ukijumlisha utapata sawasawa na moja. Kwa hiyo from here nachukua hii ya solvent natoa ya solute hapo, safi. Ah, sasa kutokea hapo dogo substitute hiki kitu hapa kwa solvent. Umeona bana? Kwa hiki kitu nakuja kukiweka hapa kwa solvent, ambapo nitasemaje? Nitasema P ya solution itakuwa ni sawasawa na mnyama nani? Itakuwa ni sawasawa na mnyama moja, lakini nikitoa ya solute, alafu natia ya nani? Ya solvent vapor pressure, ila nikijumlisha ya mnyama solute alafu na vapor pressure ya solute. Umeona bana? Hmm. Sasa hebu angalia vizuri hapa dogo. Nikisema P of the solution Maana yake itakuwa ni sawasawa, hii ya solvent ingie hapa, maana yake itakuwa ni P ya solvent, lakini natoa ya solute na tia vapor pressure ya solvent. Usiishie kuangalia, fanya na wewe eh. Kodoe kodoe tu macho hapo, unaona la hautajua ni kwa nini hapa eh? Lazima ujue ni kwa nini hapa nime make the subject SV eh? Na ukikosea uweke SU unatakiwa ufanyeje ili upate final decision ambayo tunaitaka. Angalia eh, kwa hiyo make sure you do that. Lakini angalia hapa dogo, huyu manake nimemuingiza ndani, nimemuingiza ndani, ila huyu mnyama huyu sawa sawa na zero. Kwa nini tunasema condition inatakiwa iwe non volatile solute condition eh? Nilikuwa nakwambia condition inatakiwa iwe non volatile solute. Sasa kama kitu ni non volatile, maana yake hakina vapor. Sasa vapor pressure of solute hii sawa sawa na zero. Kwa kumbe hiki kitu kimeisha. Kwa kumbe P of the solution sasa, P of the solution tunaendelea na P yetu, P of the solution kumbe itakuwa ni sawasawa na mnyama nani? Na mnyama P of the solvent, alafu tunatoa XU P of the solvent. Kwa hiyo tunaendelea na equation yetu, huyu akiwa sawasawa na zero. Kwa huyu tumlete huku, maana yake itakuwa na P of the solvent vapor pressure, lakini natoa ya solution, alafu hiki kitu ni sawasawa na mole fraction ya solute nikigawa kwa vapor pressure ya solvent. Hiki kitu ni nini? Hiki ndio tunaita lowering of vapor pressure. Kabla sijatembea hapo, kabla sijagawa, ngoja nikuoneshe hiki kitu hiki ndio tunaita hiki, au ngoja nikigawe tu niendelee hapo nadhani hapo utanielewa. This is the vapor pressure of the solvent. Hiki kitu but ukiulizwa lowering of vapor pressure, maana yake amekupa moja kwa moja kwamba ya solvent mwanzo kabisa sijaweka salt, nikitoa baada ya kuwa nimeweka salt sinapungua. Kwa kile kiasi kilichopungua ndo tunaita lowering in vapor pressure. Lowering that change in pressure is what you say lowering in vapor pressure. Umeona dogo hapo? Yes. Kwa hiyo sasa tunasema kumbe tukiwa na mole fraction, mole fraction of solute, mole fraction of solute itakuwa ni sawasawa na vapor pressure, lowering in vapor pressure but over the vapor pressure of solvent. Hii ndio unaweza sasa ukaitumia kutafuta molar mass ya solute kulingana na swali lako, ambapo unaweza ukaifungua zaidi kwa kutumia kwamba wane namba. Hebu angalia hapo dogo, nafungua ni msingi sana na usiseme imeisha. Na maanake tukiongelea number of mole fraction ya solute, maanake ni sawa sawa na kusema number of solutes, lakini nagawa kwa total number, maanake za solute plus number of solvent. Hii ni sawa sawa na lowering in vapor pressure, lakini over vapor pressure of the solvent. Ah, hii ni sawa sawa na kusema nini? Kumbe angalia hapa dogo, angalia hapa, hiki ndio nitaka nikazia. Ujue tulisema iwe dilute solution, maanake 4 dilute solution. Ujue ni kwamba tunamaanisha number of solutes ni ndogo sana. Kwa hiyo ukichukua number of solutes ukijumlisha na number of solvent ni approximately equal to number of solvent, yaani vya solute ni vidogo sana, ndio maana tunasema dilute solution. Do you see that? Kwa kumbe hiki kitu hapa sasa itakuwa ni number of solutes lakini over just the number of solvent, kwa sababu hii ni ndogo sana, too small. Itakuwa ni sawa na lowering of vapor pressure lakini kwa vapor partial vapor, hii ni vapor pressure of the solvent. Unyama ni nini sasa? Unyama unagawa hapo, unatengeneza molar mass ya solute hapo. Unajua sasa mdogo wangu, unajua hapo kuhusu namba kuhusu namba kuhusu namba kuhusu namba kuhusu namba kuhusu number of moles ni nini? Ni mass ya nini ya mnyama, molar mass. Kwa hiyo tunasemaje? Tunasema kwamba dogo pam param pam pam pam, pim, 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 pim. Dogo ukose wewe haka nani? Ah, huwezi dogo, huwezi basi eh? Kwa jina la Yesu usikose dogo, usikose. When I'm teaching you, huwa namuomba Mungu kabisa uangalie video zangu dogo ukose. Amna.
Unless ufanyi vitu viwili. Cha kwanza ujengi spirit ya kusoma, sababu kusoma pia ni spirit. If you don't pray to God, hata sio kwamba usali, sio uende Jumapili kusali au uende Jumamosi au msikitini. Ah ah. Praying to God. Unajua haya madini, japo hamtaniamini, dini ilianzishwa na binadamu. Yeah, haya mambo ya dini haya bwana. Yeah. Kwa hiyo unatakiwa sio madini. You pray to God, na, you connect yourself to the no, to the natural supernatural being, kupe spirit ya kufanya mambo, eh? Cha pili, hausolve nothing else. Huwezi ukapata chochote kwenye sayansi kama usolve. You must obey the laws ambazo umezikuta. Sheria ni kwamba usome, urudie, alafu solve. Maana kusoma maana yake unasoma, unaweka hapa information, you enjoy kama hivyo na kusimulia, maana yake umerahisisha, kwa sababu mtu atakaenda kusoma peke yake atakiwa asome asome tena ya, ili akufikie wewe ambaye umesikiliza by oral transition. Tena hapa nakufundisha na kwa vitendo, maana yake hatua tatu mbele nimekurusha. Kwa hiyo maana yake baada hapo kazi yako wewe ni kwenda sasa unaandika kama hivyo derivation ilivyofanya, una drive, unafuatisha pale notes safi. Notes fanye kwenye simu, si print notes. Kama uwezi njoo hapo Perfect Vision Dar es Salaam uchukue pale, na nitazitawanya kwenye maeneo mengine. Hmm? Umeona bana, uchukue hard copy unasoma pale. Baada ya hapo una solve sasa, step ya tatu unaanza una review. Baada ya kureview una solve sasa, na wewe unakaa kaa kiboya tu unaangalia movie ya Kusekwa madogo, mwezi wa tisa alikuwa anasema ai, niliangalia ile movie ya AC ilikuwa sio movie ndogo, hii ni video, ni lecture video eh. Haya bwana, ngoja niendelee kutengeneza movie. Sasa tunasema hivi, number of moles ni kitu gani? Of solute ni sawa sana mass of solute over molar mass of solute. Umeona bwana? Lakini maana yake of ngapi? Of solvent. Nyama, maana yake hii nikigawa kwa number of solvent maana yake itakuwa ni mass of solvent, lakini huku juu ndio itakuwa molar mass of solvent. Umeona bana? Hiki kitu sasa ndio sawa sawa na lowering in vapor pressure, lakini over nani? Over vapor pressure of the solvent. Kwa hiyo kumbe sisi tunataka nini? Sisi tunataka molar mass of the solute. Kwa hiyo kumbe molar mass of the solute itakuwa ni sawa sawa, anakuja huku na mass of solute alafu molar mass of solvent, lakini tunazidisha kwa vapor pressure of the solvent, alafu tunagawa kwa huyu anashuka chini. Kwa hiyo itakuwa ni mass of the solvent, lakini tutazidisha na lowering in vapor pressure. Hiyo ndo tutapata the molar mass of the solute, molar mass of the solute. Hii formula hapa usikariri, eh? Utapata tabu sana, utageuza value mpaka basi. Just know tulitokea wapi. Number of moles, molar mass, number of moles of the solute, mole fraction of the solute ni sawa sawa na lowering vapor pressure kwa partial vapor, kwa vapor pressure ya solvent. Hiyo ndio tunasema kuhusu lowering vapor pressure. Hiyo ni colligative property ya kwanza. Twende kwenye colligative property ya pili. Colligative property ya pili. Colligative property ya pili. Sije ikawa nimeshavukisha muda. Ngoja niangalia hapo muda kwanza. Let's speak about the time kwanza. Mpaka ifike saa 1:30. Isipofika bado na kanyaga. Hey, where is the time? Hapa muda unaonekana kweli. Let me see. Saa 1 na dakika 18. Okay, bado ngoja mpaka ifike na nusu. Nimalizie hizo properties zingine nizikanyage kwa speed haraka haraka. Ili at least nikiacha hapo sasa ehe. Haya. Haya dogo, tuendelee sasa, tuendelee. Na vibe jipya sasa. Baada ya dakika 12 naongeza ka speed kidogo kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda ntenterente. Let's talk about the tumeongelea kuhusu lowering of vapor pressure, tuongelee kuhusu boiling point elevation, boiling point elevation, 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 elevation. Kwa dogo nikiongelea kuhusu boiling point elevation maana yake inamaanisha nini? Boiling point elevation, this is the increase in the boiling point of the solvent when one mole of the salt is just dissolved in a solution, in a very dilute solution. Manake talk about the boiling point, when salt is are dissolved in a solution, boiling point increases, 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 increases. For addition of the salt is actually causes the increase in the boiling point.
What is actually the boiling point? See, what's actually the boiling point? You need to know about the boiling point, boiling point, boiling point. What's the boiling point? Boiling point is just the temperature. Point is the temperature whereby the vapor pressure of the substance is equal to the atmospheric pressure. When that balance reaches is where a liquid starts to boil. So this is actually the temperature at which the vapor pressure is just equal to atmospheric, spheric pressure. At that temperature is where we say the boiling occur. The boiling occur. So talking actually about the boiling point elevation, eh? Boiling point. So talking about the boiling, why does the, if they ask you why elevation, why elevation, why elevation? It's because on addition of solutes lowers vapor pressure. You know why they lower vapor pressure? Because they reduce the chance for the escape. Eh? Right? Solutes lowers vapor pressure. Kwa kama zinapunguza vapor pressure, kwa hii vapor pressure inakuwa ni kazi sana kuifikia atmospheric pressure, kwa sababu vapor inaanza kutengenezeka inatengenezeka, finally itaanza kulingana na atmospheric pressure, kwa sababu maji kama maji yanakandamizwa na atmospheric pressure. Kwa hiyo manake yakianza kutengeneza vapor, manake ile vapor pressure yenyewe inatengeneza pressure ambayo ni opposite na atmospheric. Ikifikia kwamba zimelingana, hapo ndio tunasema ina boil. Lakini sasa hapa umeweka salts, kwa hiyo zitaipunguza ile vapor, ile vapor itatengenezeka kwa kiasi kidogo, manake tumelower the vapor, itatengeneza kwa speed ndogo. Kwa hiyo what happens ni kwamba itatengeneza the boiling point elevation hadi kufikia temperature kubwa sana. Kama ilikuwa ni 100 tu ndio inafikia, manake mpaka ifikie 120 ndio iweze kutengeneza vapor significant ambayo itakuwa sawa sana na atmospheric pressure. Kwa why the boiling point elevation is because the vapor pressure is lowered. Eh? You know now the relation between the vapor pressure and the atmospheric pressure. Mathematically, we just say the more we say the boiling point, manake the temperature, I mean the temperature at which it boils, the boiling point elevation is direct proportional. The change now, the boiling point is directly proportional to the molality, M ndogo. Eh? So talking about the molality, boiling point, the change in temperature is just equal. Now, if you remove the proportionality, that is KB, ebullioscopic constant, times the molality, the number of moles dissolved in 1 kilogram of the solution in a mass. Eh? So we say you need to know about this is KB, this is just equal to ebullioscopic constant, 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 constant. That's what we speak about the KB. But we know what's about the molality. Molality, this is just equal to the number of moles dissolved in a given mass of the solution in a kilogram, mass of the solution in a kilogram. That's what we speak about the molality. So talking about this, we can just say the boiling point elevation is just equal to KB, but times the number of moles, but over who? We say over, what is this? This is the mass of solution in kilogram. That we speak about the boiling point elevation. Hey, let's speak about the freezing point depression. Freezing point depression ya tatu tunaita freezing point depression, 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 depression. Depression. Unaweza kukuuliza kwanza kabla sijaongelea kuhusu freezing point depression. Unaweza kuuliza, what is this ebullioscopic constant? Hebu angalia hapa tunavyo define technically ebullioscopic constant. Wakikuuliza pempe pempe define ebullioscopic constant. Ebullioscopic constant. What does it mean, ma'am? Ebullioscopic constant bana, this KB, ebullioscopic constant. Ebullioscopic constant is just, hebu iangalia hapa maanake from here, from there. We can just say KB ni sawasawa na kitu gani? Ile kule the change in temperature here but over the number of moles, manake over molality, kwa sababu the KB is just equal to times molality, this one times the molality. So it's the change in temperature for given molality. Oh, talk about the KB, Is the boiling point is the change. So is the boiling point elevation, boiling point elevation definition yake, elevation obtained when you define now molality. Now one mole it is dissolved in 1 kilogram of the solution. One mole of the solute is dissolved in 1 kilogram of the solution. That is its definition. Let's speak about the freezing point depression. What is the freezing point depression? So speaking about the freezing point depression is now the decrease in the freezing point of the solution when one mole of the salt is added in 1 kilogram of the solution, or added in a solution in terms of a kilogram. So we say when just moles are added in terms of kilogram. Let's speak about now. Let's speak about the freezing point. Let's speak about the freezing point. Huh? Nikiongelea sasa freezing point is what I speak. This freezing point. Freezing point in depression now. This is the now the change in terms. Yeah, is the decrease in the freezing point when here is KF. When one mole of the salt is dissolved in a mass of solution, meaning molarity. The same as that, because we say the boiling point, freezing point in depression is directly proportional to molality. So when we remove proportionality, this is KF. KF is what we say the cryoscopic constant. Nimeanza tena kukimbia kabla sijatembea. What is the freezing point T? Freezing point T. I know you know, but I make it clear. It's the temperature. When you say about the point, it's the temperature. It's the temperature at which the solid vapor is equal to the liquid vapor pressure. So the solid vapor pressure is equal to the liquid vapor pressure. There is where we say at that temperature is what we can say is the freezing point. So actually talking about the freezing point is the temperature at which the liquid vapor pressure is just equal to the solid vapor pressure. And what happens? What happens? Why we say just the addition of solutes. What happens to the addition of solutes? Addition of solutes goes and lowers, depresses. That's why I say depression, depresses the freezing point. In the boiling point, we said why it was because to reduce the chance for escaping. But in freezing, why the freezing point depresses more? It's because, hebu angalia hapa dogo, nikupe concept hapa. Unaona kama hii ndio crystal structure. Ili freeze, maana kama particle ni hizi, they should come close. Maana huyu avutane na huyu wasogeleane hivi kufreeze. Hivi. So coming close ili zi freeze. It's easy kama hamna obstacle hapa in between this hapa na huyu, kama hamna obstacle. If there is an obstacle, maana yake particles crystal structure will be destructed. Maana yake there will be less molecules for them to freeze, for freezing. Maanake kutakuwa na kitu katikati, vitu katikati ambavyo vitakuwa vinazuia zenyewe kufreeze kwa haraka mpaka temperature ipungue kabisa, ndio zile molecules sasa zi freeze. Do you see? So the addition of salts reduces or changes the structure of the solvent so as makes particles available for freezing to be few. Unaona? So what happens is the addition of salt, addition of solutes, reduces Concentration of solvents. Mama, mama, mama. Nilikwambia there is a concentration for solvent. Manake concentration ya solvent ni kiasi cha solvent within the solution. Sasa ukiongeza salt, manake unaongeza number of salt, manake you are diluting the solvent. Kama ni sukari unaongeza kwenye chai, manake una dilute maji yaliyoko kwenye chai. Kama ni maji ndio unaongeza kwenye sukari, manake una dilute sukari iliyopo kwenye chai. That's chemistry na tamu eh? So talk about this, we say depression occurs because you are diluting the concentration of the solvent by adding salts. So the addition of salts goes and lower the concentration of the solvent. Thus, inapelekea, thus destroys or makes, au tunasema destroys the crystal structure, au tunasema thus makes less molecules for to freeze, to freeze. Umeona bana, microphone bado inawaka. Yeah, safi au? Hiyo ndio tunasema the freezing point depression. Ya mwisho sasa ili nifunge kabisa. Solution ni karefu na kenyewe katakuwa sasa na video mbili. Katakuwa na video mbili. Nikimaliza hapa inabidi sasa ya ideal niipige yenyewe, ideal na partition. Naipiga yenyewe hapo. Naipiga yenyewe hapo. State sasa itakuwa na video ngapi? Itakuwa na video nne. Itakuwa na video nne. State inakula masaa. Hata hivyo nimeenda kirembo sana. Nikaenda kwa fujo ningetumia masaa 2 tu. Nadhani kama haya. Let's go on. So state inaweza ikachukua video kama nne. Video nne maana yake ile imefika masaa 2, hii nayo itafikia masaa 4 state. So yeah, state nzima gas na solution. Ah, it's cool, just good. Maana ungesoma state tu ungesoma mwezi mzima au miezi 2 au mitatu. Utasoma for 4 hours. You just be smart. Just be serious with what you're doing. Na upate video ya solving hii. Maana ile vitu unasahau ni kwa sababu you are not solving the questions. Umepotea kichwani wakati wa mtihani unaanza kukumbuka. Na unakumbuka hata hujui how to use them. Pam, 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 pam. Pa, unapata 60, unapata 50, 70. Next utapata hey. Kama hii unapata pata vi 70 vi 60. Sikae unajifariji ati nectar ni nectar tu nitapata. Hey, wacha upuzi. Chukua video ya solving, ufanye maswali, chukua kitabu yangu ufanye maswali. Safi kabisa haya. Let's talk about the haya, ya mwisho sasa tunamalizia ni osmotic pressure. Kwani mnyama osmotic pressure anasemaje? Osmotic pressure bana, yeye anasema hivi, kana symbol hii. Hii kwanza lazima ujue osmosis ni nini. Osmosis bana ni movement za molecules from low concentration region to a high concentration region. What happens? Osmosis ni movement of molecules of water, eh? I will say of solvents. Eh? When? Eh? From where? From low concentration of solutes, concentration in terms of solutes, to high concentration of solutes. Kwani what happens with osmosis? Nini kinachosababisha osmosis? What happens? Why osmosis? Kinachosababisha osmosis ni lowering of the vapor pressure. Kule kule ukiadd solute reduce the chance for the formation of vapor. Kwa hiyo what happens? Angalia kwa mfano hapa nikuchoree. Unaona kama hii ndio container yako eh. Na condition ili tuseme ni osmosis.
Lazima iwe across a semi-permeable membrane, eh? Eh? To high concentration of solutes, eh? Across a semi-permeable membrane. Kwani nikisema semi-permeable, what does it mean? Meaning semi, it just allows a half of the component, meaning it can just allow the solvents to part, but it restricts the solutes. That's why we say a semi-permeable membrane. So osmosis involves the semi-permeable membrane. So what happens, for example, if this is our semi-permeable membrane and we have a solvent across, solvent tuko nayo, solvent tuko nayo kote huku, tuko nayo, tuko nayo, tuko nayo, tuko nayo, but mtu mmoja akatia solutes this side, solutes nyingi, mwingine akatia solutes kidogo tu hapa, maana huku mwingine akatia solutes kibao. What happens ni kwamba hapa kutakuwa na low pressure because the solutes lowers the pressure, lowers the pressure. Lakini hapa ambapo hapa ni nini hiki? Ni kitu gani hii? Ukiwa na solute nyingi kuko na high concentration. Sasa what happens hapa kunakuwa na low concentration. Alafu manake what happens hapa pressure inakuwa ni kubwa, high. So what happens? Pressure huwa inatengeneza force from the high pressure to low pressure. Kwa hiyo inalazimisha hizi molecules za solvent zi move from here to here, kwa sababu huku ndio kunakuwa na high pressure na huku kunakuwa na low pressure. Kwa hiyo kunakuwa na force ya msukumo ambayo inapatikana kulingana na area by the changes in pressure. Kwa hiyo inaenda toward that direction. Kwa movement from here manake tunatengeneza what? The low pressure. Why? Because the tumeloa hapa tuna high. Kwa hiyo inatengeneza, look here, what is now, yes, mean the movement here manake we have just lowered the pressure now, tumelower pressure, so because of the salts hapa manake tumelower pressure kidogo, isn't it? So we have the high pressure, we have the low pressure, so meaning there is a difference in the pressure across, which forces now the movement of molecules across the semi-permeable membrane. So let's speak about why osmosis is because of the differences in pressure that has been built out by the concentration of molecules. So the concentration of molecules has just built the difference in pressure, the difference in pressure, which results into a force for the molecules to move from one position to the other. That's why the osmosis occurs. Let's talk about now the osmotic pressure. What is the osmotic pressure now? Osmotic pressure. This is now the pressure that should be applied to the side of low concentration. Because osmosis involves the movement of molecules from low concentration to high concentration. So movement of molecules from low to high concentration. So if molecules are moving that way, the pressure that is required to be applied on the side of high concentration so as to restrict molecules from low concentration to move toward the high concentration, that is what we call the osmotic pressure. Meaning itakuwa ni ile pressure ya kuzuia, kwa sababu kinachosababisha kimove ni difference in pressure, kwa sababu ya difference in concentration. Kwa maana yake huku kwenye low concentration za molecule, low concentration za molecule za solute, kunakuwa na high pressure kwenye low concentration. Kwa what happens, itasukuma iende hivi molecules. Kwa sasa kama zina move from low concentration to high concentration, manake ili tuzuie movement ya molecules inatakiwa to apply a certain pressure opposite to that pressure caused by the concentration. Kwa manake talking about the osmotic pressure is the pressure that should be applied on the side Of the high concentration region so as to restrict the movement of water molecule from the low concentration to the high concentration. That is what we say the osmotic pressure. Is the pressure on high to restrict or to remove. Restrict meaning to just remove in a small amount, to remove, to stop movement of molecules from low to high. Kwa hiyo maana yake hii inatakiwa iwe applied kwenye high ili izuie kutoka kwenye low kwenda kwenye high concentration region. That's what we speak about the osmotic pressure. Osmotic pressure, the power. Pampara. Sasa tuangalie kuhusu labda hapo kwenye wanaweza kukuuliza maswali mengi hapa mdogo wangu. Mwaisa. Wanaweza kukuuliza labda udifferentiate kati ya osmosis na diffusion. Osmosis ya mambo yako au ulisoma huko osmosis na diffusion. Diffusion. Haya mambo umesoma hata hapo nimekuwekea, eh? Kama hujui angalia hapo. Nimekuwekea kwenye kitabu. So unajua kuhusu osmosis. Osmosis huyu anatoka from where? From low, hata hapo tumeongelea kwenda kwenye high concentration. Lakini hapa yeye anatoka wapi? From high kama upepo kwenda kwenye low. Umeona bana? Kuna tofauti gani nyingine kati ya diffusion? Hapa lazima kuwe na semi permeable, semi permeable. So it allows just a half component, semi permeable membrane. Lakini hapa no semi permeable membrane. Kitu nyingine hapa osmosis. Yenyewe actually osmosis inaweza ikazuiwa tu na osmotic pressure. When you apply the osmotic pressure on the high concentration side, ina stop. Yeah, so it can be restricted. It can be removed by just pi on the high, yeah, on high concentration. Lakini hapa no way to stop it. Hawezi ukastop hiyo, eh? You see now. Na mengine mengi mnayojua about that, na yako pale nimeweka kama matano sita. So make sure you have those notes. Let's talk about mnyama nani? Mnyama. Yes, bado sija derive. Okay, huyu ako na law zake. Ako na law zake. Wanasema kwamba osmotic pressure, sheria ya kwanza ni direct proportional na concentration na number of moles. Osmotic pressure, sheria ya pili anasema ni direct proportional na temperature. Yes. Aha. Alafu ya tatu tunasema osmotic pressure tunasema ni inversely proportional na volume. Kwa hiyo ukiziunganisha wanasema kwamba osmotic pressure ni direct proportional na NT over V. Kwa hiyo watakwambia kwamba pi V is just equal to N R T. Hii ndio osmotic pressure hapa tumeziunganisha three rows. First row, second row na third row of osmotic pressure. The same as ideal. Basi umemaliza mchezo mdogo wangu hapo kuhusu the colligative properties. We thank Allah for everything. Tumemaliza madogo. Asanteni sana. See you. Lazima urudie. Lazima ucalculate. Sawa? Na la mwisho lazima ubuild out the spirit. You connect yourself to the supernatural power. Eh? Yeah. Sio unakaa kimaandazi maandazi. Kufa vibaya. I see you dog. I expect you. I trust in you guys. I trust in your powers. Kama umeweza kuangalia video hadi hapo sasa unamaliza. You can get an A, my man, because you can just sit down for hours and solve. Let's fuck the A, man. Mwah. Okay, see you guys. I trust you. I don't waste my time here.